Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kipindi cha leo. Niwashukuru baraza la uongozi wa kanisa, niwashukuru wazee wote wa kanisa, na nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na muda mfupi, ninaomba tuangalie fundisho letu kwa ufupi ambalo linaitwa upendo. Mwambie jirani yako upendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo,
Apenda watu.
Apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Mungu ni nalipotea katika dhambi,
Katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani. Akaja Yesu, akaja Yesu unikomboa.
Yesu unikomboa, yeye
Yeye kanipa kuwa huru. Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo, apenda watu.
yangu. Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Haleluya.
Mungu ni
Ni pendo, apenda watu.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda.
Asante. Upendo ni nini? Viumbe walio hai, iwe ni mimea, iwe ni wanyama, iwe ni binadamu, iwe ni mimea, vyote vinahitaji upendo. Unaweza ukaenda shambani kwako, umepanda kwenye bustani yako mipapai, lakini usipoonesha upendo kwa mipapai yako, ukaipalilia, ukaweka mbolea, usipoionesha upendo, mipapai haitakuletea matunda mazuri, badala yake itasongwa songwa na magugu, itakuwa siyo mipapai tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapanda maharage, unaweza ukapanda mahindi, lakini usipolipenda shamba lako la mahindi, utashangaa hauwezi ukavuna mahindi, badala yake utavuna vitu kidogo sana, kwa sababu hukulipenda shamba lako la mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ni nini? Dhana ya upendo ni nini? Yesu siku moja alikuwa kwenye mafundisho. Tufungue Marko 12. Alikuwa kwenye mafundisho. Farisayo mmoja mwandishi akamwambia, hivi Yesu, tunajua Musa alitupa amri 10. Tunajua ya kwamba Musa alituambia usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, usiwe na miungu mingine, ikumbuke siku ya Sabato. Lakini Yesu, kwenye hizi amri, hivi lililo kubwa zaidi, ipi iliyo kubwa zaidi kwenye maagizo haya, kwenye sheria hizi, kwenye utakatifu huu, kwenye watu wa njia hii, lipi lililo kubwa zaidi? 28, 12, 28 Marko. Na mmoja wapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako na kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Na niongeze Yohana 13:34 na 35. Yohana Mtakatifu 13, Yohana Mtakatifu 13, Yohana Mtakatifu 13:34 anasema kwamba amri mpya ninawapa. Naomba tusome kanisa zima. 1, 2, 3. Amri mpya ninawapa, mchukiane. Turudie tena. Amri mpya ninawapa, mfyoreane. Ni kwa nini Yesu anazungumza habari za amri? Ni kwa nini Yesu anazungumza kwa habari za upendo? Ni kwa sababu katika mambo yote na katika vifungo vyote lililo kuu ni upendo. Unaweza ukawa na imani kubwa sana. Mtume Paulo anasema ya kwamba ninaweza nikawa na imani ya kuhamisha milima, ninaweza nikawa naombea wagonjwa wa korona wanapona, ninaweza nikawa ninaombea watu wa ukimwi wanapona, ninaweza nikawa na imani ya kuhamisha milima, ninaweza nikawa na imani kubwa sana, nikajua unabii, nikajua siri zote, nikawa msomaji mkubwa wa neno la Mungu. Anasema ya kwamba lakini kama nimekuwa ni shaba iliya, nimekuwa si kitu. Unaweza ukawa na maombi mzuri sana, unaweza ukawa ni msomi mzuri sana, unaweza ukawa ni daktari mzuri sana, unaweza ukawa ni lawyer mzuri sana, unaweza ukawa kama watu maarufu duniani, unaweza ukawa unatoka kwenye royal family, unaweza ukawa ni mtu wa heshima sana, lakini kama hauna upendo, wewe ni kazi bure, wewe ni bure kabisa. Amri mpya ninawapa, sheria mpya ninawapa, utaratibu mpya ninawapa, kanuni mpya ninawapa, direction mpya ninawapa. Watu watakapoona mnaweza mkapendana, watakapoona matendo yenu ya upendo, watakapoona maneno yenu yameambatana na vitendo vya kupendana, watajua ninyi ni wana wa Mlima wa Moto, watajua ninyi ni watoto wa Gertrude Rwakatare, watajua ninyi mmefundishwa upendo, watajua sio kwa maneno, lakini kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni nini? Ni sheria kuu ya Mkristo, ndiyo nguzo. Wenzetu Waislamu wanasema nguzo tano. Uislamu una nguzo tano pamoja na funga. Na sasa hivi hata kama kuna Muislamu ana tabia mbovu, hata kama ni mtu wa hovyo hovyo, hajawahi kwenda hija, lakini yani sasa hivi kama unataka kufanya biashara dili nzuri, fanya sasa hivi na wenzetu hao. Wanaheshimu misingi ya dini yao, wanaheshimu misingi ya dini yao. Sisi msingi mmoja mkubwa wa imani yetu ni upendo. Pasipo upendo wewe ni mpagani, pasipo upendo wewe unaigiza, unaigiza ulokole, unaigiza ulokole. Let me tell you my dear, without love wewe unaigiza, wewe unaigiza. Nijapojua maarifa yote, nijapojua unabii na siri zote. Naomba tulisome hilo andiko. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto 13:1-8 ndio imeandika. Anasema kama nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda. Cha kwanza alipenda, na alitupenda tulipokuwa bado tuko kwenye dhambi. Akatupenda, akamtoa Yesu aje kwetu tulipokuwa kwenye dhambi. Maana yake ni nini? Maana yake upendo wa kimungu haubagui, upendo wa Mungu hauangalii makosa yangu, upendo wa kimungu hauangalii usafi wangu, upendo wa Mungu hauangalii social status yangu, upendo wa kimungu hauangalii hadhi yangu, pesa zangu, cheo changu. Upendo wa kimungu hauangalii hayo. Upendo wa kimungu anakupenda jinsi ulivyo. 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu ungali tuko kwenye dhambi. Alitupenda ingawa tulikuwa wasengenyaji. Alitupenda tungali kuwa tuko kwenye mauti. Alitupenda tulipokuwa bado tuko huko kwenye dunia. Lakini yeye alitupenda, na alivyotupenda akatuvuta. Ili uweze kumvuta mtu lazima kwanza umpende. Usimhukumu kwa mambo yake, usimhukumu kwa ibada zake za sanamu. Wewe onesha upendo, wewe mvute kwa upendo wa Kikristo. Tumepoteza watu kwa sababu tumewahukumu mapema. Wengine wako mlima wa moto lakini ni wanafunzi wa chekechea. Wengine wako mlima wa moto lakini ni wanafunzi darasa la 7. Wengine wako mlima wa moto lakini ni wanafunzi wa form 4. Wewe ambaye una masters kwenye ulokole, umeokoka miaka 20, 30 imepita, wewe ni kamanda ya kupasa uchukuliane na watu wa vidudu, uchukuliane na wa form 4, uchukuliane na wa darasa la 7, uwachukulia, usiwahukumu. Na kwa kufanya hivyo, huo ndio upendo wa Kikristo. Upendo wa Kikristo hauangalii status, hauangalii hali kama ya kwangu, bali unaangalia yule mtu ambaye yuko chini. Na ndivyo alivyofundisha mama. Aina za upendo kwa haraka haraka. Aina ya kwanza ya upendo, aina ya kwanza ya upendo ndio huo nimezungumzia, upendo wa agape, upendo wa kimungu. Na upendo huu wa kimungu ni unconditional love, ni upendo ambao hauna masharti, hauna vigezo na masharti. Ni upendo ambao Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Na ndio maana hata mchana wa leo, wewe ambaye unatusikiliza kwenye social media, Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Haijalishi unapita kwenye magumu ya aina gani, haijalishi unapita kwenye tisho la namna gani, haijalishi uko kwenye hali ya ugonjwa, lakini Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Haleluya, haleluya. Sifa za upendo huu hazina masharti, hazina masharti. Mfano mzuri, Msamaria mwema, Luka 10:29 mpaka 37. Luka 10:29 mpaka 37. Yule Msamaria mwema, jamaa alipigwa na majambazi, Mlawi akapita, kuhani akapita, wakamwacha. Lakini akaja mpagani mmoja kutoka Manzese, uwanja wa ofisi. Akaja mtu mmoja ambaye unasema huyu ni mtu wa dini, hastahili hata kupanda kwenye madhabahu takatifu. Huyu akamsaidia. Huo ni aina mojawapo ya upendo ambao Mungu anapenda mtu pasipo chochote. Yule Msamaria alitoa mali zake, alianza kumsafisha vidonda, akampeleka kwenye nyumba ya wageni na akalipa ile pesa yeye.
Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatupenda sisi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo aina ya pili unaitwa ni upendo wa fileo, upendo wa kirafiki ama friendship love. Upendo huu wa kirafiki tunauona kwenye Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza hadi wa 4. Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza hadi wa 4. Upendo unaotokana na sababu, kwamba ni conditional love, ni upendo wenye masharti, kwamba huyu mtu niko karibu naye kwa sababu ya vitu fulani. Jonathani na Daudi, urafiki wao, upendo wao ulikuwa na masharti. Sasa usije ukaniuliza siku moja kwamba mbona Masinga yuko karibu na fulani, kwa nini yuko karibu sana? Jonathani na Daudi walikuwa karibu sana kwa sababu Jonathani alitambua vipaji vya Daudi ambavyo vilimsaidia baba yake Ikulu. Baba yake alipokuwa akipandisha mapepo, Daudi akicheza mziki fulani, uwepo wa Mungu unashuka, Sauli anapona. Jonathan akatambua vipaji na karama alivyonavyo rafiki yake, akajiweka karibu na Daudi. Alivyotambua ya kwamba huyu ni mtoto anatoka kwenye royal family, huyu ni mtoto wa mfalme, Daudi naye akajisogeza. Kwa hiyo urafiki wa Jonathan na Daudi ulikuwa wa masharti, na sio dhambi, na sio dhambi. Urafiki mwingine wa masharti, conditional love, tunauona. Upendo mwingine wa conditional love ni upendo kati ya Yesu, Martha, Mariam na Lazaro. Urafiki wao ulikuwa wa karibu, upendo wao ulikuwa wa karibu, lakini ulikuwa na masharti. Kama mnakumbuka, yule aliyetoa mafuta yake marhamu ya bei kubwa, mpaka wanafunzi wengine wakasema hapana, ise hii sasa ni kufuru. Akampaka Yesu miguu, akachukua nywele zake akapangusa. Alifanya extraordinary affairs kwa Yesu. Yesu akampenda, Yesu akaipenda ile familia. Na ndio maana ukisoma Injili, kuna siku walimwandalia Yesu karamu, walimwandalia Yesu karamu. Bila shaka ilikuwa ni karamu baada ya kuwa ameweza kumfufua Lazaro. Unaona kwamba upendo wa Yesu na familia hii ya kina Lazaro ulikuwa umebezi kwenye masharti fulani. Aina ya tatu ya upendo, fileo, hiyo ni fileo nimesema, upendo wa kirafiki. Aina ya tatu ya upendo ni upendo wa storge ama upendo wa kifamilia, family love, upendo wa kifamilia. Upendo huu wa kifamilia, upendo huu wa kifamilia ni upendo ambao unatokana na damu moja ama undugu. Hapa kanisani wewe ni Mdengereko, ukagundua kwamba Masinga ni Mdengereko wa Rufiji, na wewe unatokea Rufiji na mimi natokea Rufiji. Sio dhambi kuwa karibu na mimi na kunipenda, kwa sababu wote ni Wandengereko wa Rufiji, lakini ni kwa nia njema. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Musa kutoka sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Musa alivyogundua ya kwamba Mwebrania mwenzake, Mdengereko mwenzake anapigwa na Misri, Musa hasira zilimpata, akaenda akamuua yule mtu Misri kwa sababu tu amemwonea ndugu yake Mwebrania. Upendo wa kindugu ama upendo wa kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kwamba yeye asiyewapenda wa nyumbani mwake, yeye asiyewapenda Wandengereko wenzake, yeye asiyewapenda Wachaga wenzake, yeye asiyewapenda wana Mlima wa Moto wenzake, akajidai anawapenda watu wa Assemblies fulani, akajidai anawapenda watu wa mataifa mengine, huyo ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya nne ya upendo ni upendo wa eros, eros love, upendo wa eros, E R O S, upendo wa eros ama upendo wa kimahusiano. Hii inafaa kufundishwa vizuri zaidi kwenye semina za wanandoa ama vijana wanaokaribia kuingia. Tungeweza kufafanua maana ya Wimbo Ulio Bora 8:6, Wimbo Ulio Bora 8:6, na hicho kitabu kwa ujumla.
Mungu alikiweka kwenye Biblia kwa sababu tuweze kuwafundisha watu wanapoingia kwenye mahusiano hayo nini wanatakiwa kukifanya. Hiyo ni aina ya nne ya upendo. Intention yangu ilikuwa ni kuongelea zaidi sana upendo wa agape. Mungu anatupenda wana Mlima wa Moto. Mungu anatuamini wana Mlima wa Moto. Anatupenda upendo usiokuwa na masharti, na sisi ni lazima tupendane. Yesu ametupa amri mpya ya kupendana. Hata katika majira haya tunaomboleza siku 40 za kamanda shujaa, lazima tupendane. Asiwepo mtu wa kujitanguliza yeye, kila mmoja na mhesabu mwenzake ni bora. Uwe mhesabu wa Senga ni bora kuliko Masinga, mhesabu Mejamaria ni bora kuliko Papanga. Kila mmoja amhesabu mwenzake ni bora. Huo ndio upendo tunaohitaji. Hatuhitaji mtu akutangulia kwamba mimi, bila mimi hakiendi hiki, bila mimi hakiendi hivyo. Yesu angekuwa na upendo huo, asingetupenda, asingetuokoa. Angetuacha kwenye dunia tunahangaika, angetuacha huko kwenye ulevi, angetuacha kwenye bangi, angetuacha kwenye umalaya, angetuacha kwenye usengenyaji, angetuacha kwenye dunia. Lakini alitupenda jinsi tulivyo, akatuvuta tukaja kwake ili tuweze kuzaa matunda. Hebu mpigie Yesu makofi. Upendo wa agape. Toa sadaka zako, funga sana siku 40, 21, 3 kavu kwa kila wiki. Shuhudia sana, toa mali zako, toa mwili wako, ingia kwenye maombi, fanya chochote, lakini kubwa kuliko yote ni upendo. Lakini sasa upendo ni nini? Upendo ni Mungu. Asiyekuwa na upendo huyo hana Mungu. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohana, waraka wa tatu wa kwanza Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8 na wa 16. Anasema upendo, Mungu ni upendo, upendo ni Mungu. Kwa hiyo usipokuwa na upendo, usiseme nimeokoka, sema ninaigiza ulokole. Kama huna upendo wewe hujaokoka. Kama huna upendo bado wewe ni mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya nini ili tuweze kuwa na upendo? Moja, kujishusha. Try as much as you can. Usijiinue. Hebu acha kazi zako zikutambulishe wewe ni nani. Acha kazi zako za kukemea mapepo zikutambulishe. Acha kazi yako ya kuongea na kutetea watu mahakamani ikutambulishe. Usiende kila mahali mimi ni mheshimiwa. No, no. Wacha kazi zako zikutambulishe. Mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni mtu fulani. So what? Wacha ushuhuda, wacha matendo yako yaongee. Matendo yako yataongea vizuri. Wewe panda upendo, tamkia watu upendo, penda watu wote, usibague watu. Huyo ndiye mtu aliyeokoka. Aliyeokoka wanajishusha, hata wakionea wanajishusha, hata wakionewa wanajishusha. Mpendwa, ili uweze kuwa na upendo, tamani kujishusha. Wacha vyeo vyako, acha elimu zako, acha viburi vyako, acha pesa yako. Hebu tamani matendo yako yatuongee wewe ni nani. Unanijua mimi ni nani? So what? I'm a very senior pastor. So what? Mama ametembelea, ameokoa wafungwa wengi magerezani, amewasaidia wafungwa magerezani, amekwenda mahospitalini kuombea watu, amelea wengi including sisi, amefanya kazi, na ndio maana tunamheshimu na tutaendelea kumheshimu. Wewe umefanya kazi gani? Upendo ni matendo, upendo sio maneno. According to my status, according to my so what? Tujishushe. Pointi ya pili, ili tuweze kuwa ni watu wa upendo, tanguliza wengine.
Usipende kuwa wa kwanza, waetangulize wengine, acha wengine watangulie. Hebu wakati mwingine na wewe piga magoti upokee kutoka kwao. Bila mimi kupanda sehemu fulani, bila mimi kufanya jambo fulani, hakuna kinachoendelea. Hiyo ni roho ya kiburi ndiyo iliyomwondoa Lusifa kule mbinguni. Alisema mimi, mimi. Ubinafsi ulimwondoa Lusifa mbinguni. Ubinafsi tuwache. Hatutakuwa watu wa upendo tukiendekeza ubinafsi. Mama alikuwa anajishusha. Mara ya mwisho mnakumbuka tulikula chakula cha kanisani hapa. Anakula na watu wa kawaida. Watu wanatoka Keko Magurumbasi, anakula nao chakula. Hakwenda kula ofisini kwake wala nyumbani kwake. Tuwapende watu wote, kila mmoja mpende mwenzake. Acha kubagua watu. Peke yake Mungu ndio jaji, Mungu ndiye hakimu wa kweli, Mungu peke yake. Haleluya. Namalizia pointi ya tatu. Tunafanya nini ili tuwe na upendo? Huwezi kunipenda bila kuwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Mtume Paulo anasemaje kwenye ile tano, namalizia baba, tano, Galatia 5:22. Na tunda la Roho ni namba moja, with special emphasis, anasema tunda la Roho ni moja, upendo. Bila Roho Mtakatifu tutadanganyana. Wana mlima wa moto tupendane. Wana mlima wa moto tumwangalie Yesu. Wana mlima wa moto tufurike Roho. Yaani kama kuna kitu tunatakiwa kuomba sasa hivi ni kufurika Roho. Mungu ajidhihirishe, Mungu atutumie, Mungu aseme na wewe na mimi. Mungu asikuache, Roho wake Mtakatifu asikuache. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumependana, na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Pigie makofi Mchungaji Masinga. Makofi hayatoshi. Asante sana mtumishi wa Mungu. Umekuna panapowasha. Mungu akubariki.